Unaishi wapi?
Naishi Yombo.
Yombo. Hivi katupe pale. Hii sindano hivi. Yes. Una swali lolote la kuniuliza au huna cha kuniambia?
Kama maswali nishauliza, naona inatosha.
Inatosha? Vizuri.
Sasa endapo sina kabisa hospitali itakuwaje?
Sijakusikia vizuri, unasema?
Yaani nilishakuja nikapima, uliniambia nirudi baada ya wiki moja, nilirudi nilipima, nikakutwa hamna kitu. Ndo nasemea hospitali kuhusu dawa. Niendelee kuchukua?
Mimi mambo hayo sipendi kuyashauri kwa sababu mimi sihusiki kwenye huo mfumo. Kwa hiyo sipendi nikazungumza neno nikaonekana. Sasa hivi dawa unatumia mara ngapi? Umenisikia au hujanisikia?
Be.
Nasema sasa hivi dawa unatumia mara ngapi?
Natumia kama kawaida ulivyonielekeza. Sema tu imebaki hapa nusu, hizi nyingine zote zimeisha.
Ukiwa positive inakuwa mistari mingapi? Ukiwa negative inakuwa mistari mingapi? Kwa ufahamu wako.
Ukiwa positive inakuwa miwili.
Ukiwa negative.
Ukiwa negative inakuwa mmoja.
Sasa ukiwa negative unakula dawa za nini? Nawe ni negative.
Mimi sasa hivi situmii. Tangia nilipokuja kupima TB.
Tokea kipindi hicho mpaka leo ni muda gani umechukua?
Ni mwezi mmoja. Maana nilikuja nikachukua dawa tarehe 23 mwezi wa 11.
Mwezi.
Nikarudi baada ya wiki moja, sio ilikuwa tarehe ngapi? Nikaja kupima. Ikaonekana negative. Kwa hiyo toka siku hizo mimi sijatumia dawa. Ukaniambia lakini rudi baada ya mwezi mmoja.
Ili kuhakiki sawa.
Lakini sio hayo tu, mimi vidole vilikuwa vinyoki hivi, vilikuwa hivi.
Ilikuwa vimekunja.
Yaani kama nikitembea hivi unaweza ukasema ni nimeweka sijui mchanga kwenye vidole, lakini yaani yale maumivu yote yameisha, uzito wote umeisha. Sasa hivi nakunja na kukunjua.
Na hilo ilisababishwa na nini?
Sijajua, lakini nilipoanza kutumia dawa vidole vikaisha uzito, sasa hivi vinanyoka, natembea tu kawaida. Miguu ilikuwa inakufa ganzi, lakini ganzi yote imeisha.
Yo.
Mwili wangu ulikuwa mzito, hapo nilikuwa toka utandu mdomoni. Toka nilipoanza kutumia dawa sijaonaga utandu tena, utandu mweupe.
Yo. Sasa Msigwa unampa nini au unampa maneno tu? Kazi hiyo niloifanya kubwa namna hiyo jamani.
Ngoja nikajipange. Nikajipange.
Ukajipange au sio? Mi nina swali moja tu limezalika swali hili, nilikuwa sina swali la kuuliza, limezalika baada ya kuniambia mikono sasa imekunjuka, ganzi imeisha. Lakini wakati unaenda hospitali kuna msaada wote waliokupa baada ya kuambia hizo changamoto ambazo zinakukabili? Yaani walizitatua hizo changamoto kwa dawa au kwa aina yoyote ile ya kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto ambazo zinakukabili?
Yaani kama kule ninakochukua dawa sijawahi, ukiwaambia wanakuambia hiyo ni hali ya kawaida tu. Ila tu nilienda hospitali nikapewa dawa, lakini hazikusaidia.
Walikupa dawa za nini?
Vidonge.
Si ndio za kutibu nini? Kutibu ganzi?
Si niliwaambia mimi mikono yangu nakufa ganzi, alafu yani inakuwa kama nimebeba mchanga kwenye vidole ya vinyoki nini. Wakaniambia itakusaidia lakini haikusaidia. Na sio hilo tu, mume wangu nilikwambia alikuwa ana nguvu za kiume. Lakini alipoanza kutumia hiyo dawa, yaani vile akitumia ndio akasema, mbona nasikia mabadiliko. Alafu kwenye haja ndogo. Alikuwa akienda chooni kujisaidia haja ndogo, anasikia haja ndogo lakini haitoki. Ile alivyoanza kutumia hizo dawa akamwambia yani haja sasa hivi napata. Nikienda chooni nikisikia haja ndogo napata kama kawaida.
Ndio. Na yeye anajikusanya, anakusanya nguvu.
Anakusanya.
Anakusanya nguvu.
Sema kwa leo nimekuja na hela, nataka nichukue dawa nusu.
Ya kwako, ya mume?
Ya kwangu.
Lakini mimi ningekushauri ule mara moja tu kwa sababu sio mgonjwa, kwa sababu tokea uanze ni mwezi mmoja na siku kama kitu hivi, maana
Nilikuja tarehe 23 mwezi wa 11.
11. Leo ni mwezi wa kwanza, leo tarehe 9.
Tarehe 9.
Ni muda mrefu na kipimo chako bado, njoo kione. Simama ukiona. Unaona mstari mmoja kabisa. Kwa hiyo tumia dawa tu mara moja asubuhi kufanya mwili kuwa active. Lakini endelea na usinywe dawa kama mgonjwa, kunywa dawa kama unaimarisha tu afya yako na uweze kuishi vizuri. Lakini ukinywa, sioni sababu ya kunywa dawa kama mgonjwa kutokana na
Sasa yeye ameniambia kwamba nimchukulie yeye.
yeye kwa ile tija aliyoiona nataka endeleze. Okay.
Cha kwanza zile ngazi nilikuwa siwezi kupandisha.
Hizi ngazi.
Lakini sasa hivi napandisha. Maana miguu ilikuwa inachoka, siwezi kupanda.
Oh, nashukuru Mungu nawasaidia watu wengi sana wana matatizo mengi.
Kifua kilikuwa kizito, yani kutembea hivi ni kazi.
Na unajishughulisha na nini?
Mimi mara kwanza nilikuwa natengeneza batiki, lakini sasa hivi nimesimama.
Kwa nini? Kwa mtaji au kwa nini? Umesimama
Msingi umekufa.
Umekufa. Lakini zina soko zile au soko sio zuri?
Soko ni nzuri.
Na batiki moja huwa ni shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Lakini gharama yake kutengeneza sio kubwa sana.
Ni kubwa.
Ah.
Sema mimi ilikuwa hivi. Kariakoo pale palikuwa na pana Wachaga. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya nini? Wananikusanyia yale mabeli yao yale. Mimi naenda nawatengenezea.
Unatengenezea.
Alafu nawarudishia, ndio wananilipa hapo.
Au wanakupa ile gharama ya utengenezaji, alafu wao wanauza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo hawakutafuti tena au wao wenyewe wameona hawana sababu.
Tangia kipindi fulani hivi yale manani yakawa ya shida, maana sisi tulikuwa tunatengeneza yale yanayotoka China ndio yalikuwa mazuri. Lakini Karia alipopotea yale, biashara sasa hivi sio nzuri sana.
Imepotea kwa sababu ya biashara, ugumu wa biashara au kwa sababu ya ugumu wa hela? Watu hawayaleti kwa sababu.
Hawaleti. Ingawa hata hapa yapo, yapo yanatengenezwa Morogoro,
Lakini sio mazuri kama yale yanatoka chini.
sio mazuri kama yale. Maana yale yalikuwa yanatoa nguo nzuri, batiki nzuri, utasikia imepakwa mafuta, lakini inatoka batiki imebabuka.
Kwa hiyo soko yake inakuwa gumu kidogo.
Ingawa watu bado wanatengeneza.
Kwa hiyo kifua kimeondoka, vidole vimenyoka.
Kifua yani kimepona kabisa, sisikii uzito tena, vidole vinanyoka, miguu usiku nilikuwa sinyoishi hata kunyoa, lakini sasa hivi hapa nipo vizuri na mikono ipo vizuri. Mkono nilikuwa siwezi hata kufanya hivi, kwa siwezi. Vidole vyepesi, pale vilikuwa vizito.
No.
Kamlima kidogo tu siwezi kupandisha miguu nachoka. Tamani kukaa chini.
Mshukuru Mungu bwana, maanake kuondoka na hilo janga, kumshukuru Mungu sana.
Nimeshamshukuru Mungu sana.
Mshukuru Mungu kabisa. Janga linakera sana.